Iringa wenzangu ambao mko kama Tomaso, hamuamini mpaka mguse, nataka niwahakikishie kama kuna wakati mzuri wa kuja kuwekeza kwenye sekta ya utalii ni wakati huu ambako tunaye rais ambaye ameipa sekta ya utalii kipaumbele kikubwa sana. Njooni mweke pesa zenu kwenye hoteli, na eneo hili la Kihesa Kilolo tumelipanga liwe ni eneo maalum kwa ajili ya utalii. Ndani yake hapa zaidi ya ekari 1700 kutakuwa na viwanja vya hoteli, viwanja vya ofisi za tour operators na maeneo mengine yanayohudumia utalii. Tumie fursa hii kumwelekeza katibu tawala wa mkoa, mpango wa eneo hili kwa ajili ya matumizi ya utalii uharakishwe, kasi iongezeke. Manake tatizo ni kwamba kule chini kwenye mahalmashauri wataalamu wetu wakati mwingine wanaenda taratibu kama vinyonga. Tuongeze kasi, na yeyote ambaye atataka kutukwamisha kwenye ajenda ya kukuza utalii Iringa, naomba mniletee majina yake, tutashughulika nao ipasavyo. Kwa hiyo rasi, simamia. Watu wa halmashauri huwa wanatuponza sisi viongozi. Ukiwashughulikia unasikia kelele, ukiwachekea unatumbuliwa. Mimi sio mkuu wa mkoa ambaye niko tayari kushughulikiwa kwa ajili ya matatizo ya mtu aliye chini yangu. Nitashughulika na wewe, nitakufyatua kabla sijafyatuliwa. Kwa hiyo rasi, tumejipanga sasa, hatutaki kukwamishwa kwenye utalii. Tunataka kila halmashauri iwe na mpango maalum wa utalii, itenge maeneo ya utalii na yale maeneo yatangazwe, watu wajue Mufindi wana viwanja hivi kwa ajili ya hoteli za kitalii. Na wale maafisa utalii walioko kwenye halmashauri zetu wafanye kazi. Kuna mtu anaitwa afisa utalii, yeye mwenyewe hata vivutio vya utalii vilivyoko kwenye halmashauri yake havijui. Kwa hiyo rasi, endelea kufanya tathmini na usiogope kubeba lawama, kwa sababu wewe ndio unasimamia watumishi. Yasije yakakukuta wewe pamoja na mimi tukaingia kwenye matatizo. Ndugu zangu wana Iringa, nataka niwahakikishie kazi yetu ni kutafsiri ndoto ya rais wetu ndani ya mkoa wetu. Kazi yetu ni kuhakikisha Iringa inapaa, inakuwa juu katika viwango tunavyovihitaji. Kazi yetu ni kuhakikisha tunakuwa na hoteli nyingi za kitalii kwenye mkoa wetu, na idadi ya wageni wanaokuja kuitembelea Iringa na vivutio vyake inaongezeka maradufu. Mwaka 2015 wakati Dr. Magufuli anaingia madarakani, idadi ya watalii wote kwa mwaka mzima wanaotembelea Iringa walikuwa ni 3,072. Mwaka jana tumefikia watalii 28,000, ongezeko kubwa sana. Tunataka tunapofika mwaka ujao ile idadi iende, ikiwezekana iwe mara mbili mara tatu zaidi. Lakini ndugu zangu wana Iringa, usione vyaelea vimeundwa. Lazima na sisi tujenge utaratibu wa ukarimu. Tusomeshe vijana wetu kwenye vyuo vya utalii. Manake utalii hauji tu kama mvua. Hoteli zetu lazima zitoe huduma nzuri. Wahudumu wetu lazima wawe wasafi, wawe na lugha nzuri, tuajiri wapishi wazuri. Wale wenye vyuo vya utalii wafundishe watoto wetu vizuri, ili mtalii akija Iringa aondoke akiwa na picha nzuri ya mkoa wetu wa Iringa. Tukifanya hivyo, tutaweza kufikia malengo ambayo tumejiwekea. Ndugu zangu wana Iringa, mwisho wa onyesho hili ni mwanzo wa onyesho lingine. Na sasa tunataka kujipanga, tuwe na maonyesho. Bendera haizui mtu kusema.
Maonyesho kwa ajili ya mambo ya asili. Nataka tuandae kitu kinaitwa Asili Festival. Tuwe na maonyesho ya vyakula vya asili, tuwe na maonyesho ya nyama choma, tuwe na maonyesho ya ngoma za asili, ili huu mkoa tuuchangamshe, uwe na shughuli mbalimbali za kuchangamsha mkoa wetu.